What a game! Hii ndiyo World Cup sasa, eh? Bana, hii ndo mechi ambayo unaangalia, una enjoy, you feel the game, the game, the game. Yo, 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 yo. Kama ulikuwa unafikiria kwamba Ufaransa haiwezi kuchallenge hii World Cup, toa hayo mawazo. Tumeshuhudia bonge la game. What a game, man! Ufaransa anashinda chuma 3-1 wakitangulizwa na the killer Kylian Mbappe kapiga bonge la kamba. Barcola, the next Arsenal player, anapiga kamba ya pili. What a finish from Mbappe. Golazo! That's a golazo, man. Mbappe anapiga chuma cha tatu na Ibrahimu anakuja kutoka Senegal anapiga chuma moja. End of score inakuwa 3-1. Barcola, what a player. Na ndio maana nakwambia hii ndio sababu ya kwamba Arsenal inabidi tuende kwa nguvu zote kwa ajili ya kukamilisha deal la Barcola. Barcola ni mchezaji ambaye nafasi kama hizi ana spidi, ana pace na anajua kujiposition. Ukiangalia leo ambavyo Rabiot alivyomtafuta Barcola, unaona kabisa ni pasi alivyoitafuta ile pasi. Yo, what a game! Pasi iliyomtafuta Barcola is a million dollar pass. Rabiot leo amekuwa mchezaji mzuri sana katika game ya Ufaransa, ameonyesha ubora wake, na japo first half ilianza kwa kupoa kidogo, ila second half tumeona kazi kweli. Tumeona jinsi gani ambavyo turn up ya Ufaransa second half imebadilika. Unaona Olise amepata room, amepata place, amepata space kipindi cha pili Olise. Angalia jinsi ambavyo Mbappe amerudi pembeni, angalia alivyokuwa na alternate yeye na Dembele. Kwa hiyo unaona kwamba Mbappe akitokea pembeni anakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata goli ambalo Mbappe anafunga goli la kwanza ni ametokea pembeni, inapigwa ball through ball, anapiga bonge la kamba. As you know, Mbappe ni finisher. Goli la pili, angalia pasi ambayo Rabiot anamtafuta Barcola, man, kongole Ufaransa. Ufaransa, you deserve ili kombe kiukweli kabisa, ili kombe kiukweli kabisa. Tutaenda kushuhudia magoli mazuri sana, tutaenda kushuhudia uwezo mzuri sana wa baadhi ya wachezaji. What a game, 3-1 Faransa pamoja na Senegal.